Auditor General wa Kenya amesema ile wizi iko Kiambu. Nataka niulize DCI, the Directorate of Criminal Investigations, na EACC, ile report ya Auditor General wachukue, waende wasome kwa makini, wafanye uchunguzi, wakithibitisha iko mtu amepora mali.
Finally, I want to tell the people of Kenya that I don't feel safe.
Serikali ya Kenya inafaa inipatie bodyguard 10. Saa hii nilikuwa na bodyguard moja walininyang'anya. Sina bodyguard saa hii, walininyang'anya.
If you think this is going to keep our mouth shut, ha, pole sana.
Serikali ya Kenya inafaa inipatie bodyguard 10. Saa hii nilikuwa na bodyguard moja walininyang'anya. Sina bodyguard saa hii, walininyang'anya. Vile tu walinyang'anya Gachagua bodyguard, that is the same same way walininyang'anya bodyguard. Ndio wanidhulumu, alafu waanze kusema tunapigana kisiasa. My life is in danger. The life of my people who work with me is in danger. Mawakili wako wangu wako hapa, and I am announcing here publicly, politics must not be used to intimidate people who are working for government offices. Kwa hivyo mimi nataka kutangaza hapa, maisha yangu iko mikononi ya serikali. I am a public servant elected by the people of Githunguri. Anything happening to me, tunajua ni akina nani wanatumana. Na tunajua ya kwamba sio hao tu wanatumana, hata wanajileta. Ndio maana leo nimefika, lakini kabla sijafika nikaelezewa ya kwamba wale watu wanafanya kazi kwa ofisi yangu ya Githunguri ya constituency na ofisi yangu ya CDF walikuwa pia wamepigiwa simu na watu wanaojidai ya kwamba ni DCI officer. Kuna madam alikuwa anaitwa Damaris, mwingine alikuwa anaitwa Doris, kuna vijana alikuwa anaitwa Nkatha, anasema ni county commissioner, na walikuwa wamepigia 9 people from my team kuwauzia uoga na kuwaambia ya kwamba wasijaribu na wasidhubutu kufika Githunguri. Na mimi pia yule alinipigia aliniambia usidhubutu kutoka kwa nyumba, kwa sababu ukitoka tutakuwa na wewe, utajua sisi ni akina nani. Hiyo ni kuniuzia uoga na kuniintimidate kama member of parliament. Ndio maana nikasema hiyo maneno lazima nikuje hapa. Isipokuwa huyo mtu mwenye alikuwa anaongea na mimi nilimsihi sana anitumie ujumbe mfupi, anipatie summon kwa SMS, na akakataa. Nikamwambia basi nitumie kwa WhatsApp, akakataa. Sasa nimejileta hapa kuongea na DCIO kwa sababu nilikuwa nataka aniambie kama ni yeye ametumana. Mimi kama mama Githunguri, mjumbe wa Githunguri, niuziwe uoga kuhusu mambo ambayo ilikuwa inaendelea pale Githunguri. Rais alikuja Githunguri, hakuna mtu alimkejeli rais, hakuna mtu alipigia rais makelele. Kwa nini wanatudhulumu? Kwa nini wanatupiga? Kama hawa wanasiasa walipigiwa makelele, wajipange ground. Hata wao wamechaguliwa huko ground, waende ground wajitetee. Kila mtu amechaguliwa, hata mimi nimechaguliwa Githunguri, lakini nisitumiwe mimi kama kinga ya aibu yao kama wameshindwa kufanya kazi, kama wameshindwa kujitetea, mimi nisitumiwe kama kinga yao ya kujificha. I need the government of Kenya to protect me. I am aware that on Saturday morning hawakuwa wanataka niende Githunguri Stadium. Wakati walinipigia simu usiku kwangu kwa nyumba pahali naishi na the surrounding, kulikuwa na gari nyingi sana za Subaru zilikuwa zimewekwa huko. Tunataka amani na Githunguri, mama alindwe na wafanyikazi wa CDF na constituency ya Wamuchomba walindwe, na mimi nipatiwe back my security. In fact, I'm demanding 4 security bodyguards to guard me because I deserve it, don't I? Yes, na wale walininyang'anya security, tunajua mlininyang'anya ndio munivamie. Sasa nataka security yangu irudishwe with immediate.
Finally, I want to tell the people of Kenya that I don't feel safe. And for the first time, let me say that on 30th of August in Kisumu, undercover security agents entered my room in Kisumu and bugged it. And one of them tried to poison my food. But we detected it and we were able to escape the scheme. I was supposed to be killed through poisoning. On 3rd of September, in Nyeri, another team from the National Intelligence Service came to Nyeri and tried to poison food that was meant for me and Kikuyu Council of Elders.
I did report this matter to the National Intelligence Service and the officers who are assigned to my office. I asked them to leave because I felt I was not safe. After the two attempts to assassinate me through food poisoning failed, it is when this impeachment motion was hatched. When my security was withdrawn here, officers from the National Intelligence Service have been hovering in every room, in every compound here, to an extent that I had to call my wife and my children to come and stay in my room, just in case they get entry to my room or compromise the people who are treating me. So Rigathi Gachagua and his family feel very exposed because these people have tried to kill us before. They have now tried to get us out of office. So I asked President William Ruto, my brother, I helped you to be president. Leave me alone. Leave my children alone. Do whatever you want, but let me live. Let me look after my children. You can do whatever you want with the country, but allow me to live. Because I was there for you when you needed somebody to be there for you. When you were in trouble and you needed a man who could stand with you, I stood with you, with my family. You have paid us in kind by being so cruel and vicious against us. We are simple people. We are a very small family. Let us be. Do whatever you want, but please, Mr. President, I beg you, don't kill us. Don't kill my children. You have caused me enough pain for the last 1 year. Please leave me alone. Let me be. God will take care of me. I don't have to have security. I don't have to have drivers. I don't have to have cars. Please allow me to have my peace, if nothing else. And remember, I was there for you when you needed a man to be there for you. Let the courts of law uphold and protect our constitution. I ask the Chief Justice Martha Koome to live true to the fidelity of our constitution, to make sure that this is a country of the rule of law, to allow the court process to take place and ensure that this process is not nugatory. There are orders asking that Rigathi Gachagua remain in office until this matter is heard and determined. Let it be. Thank you very much.
Came with buckets of blood and poured at my gate in Muthaiga. Now, I want to say that normally that is an act of warning. That is an act to say, we are going to spill your blood. Tutamwaga damu yako na yako na ya familia yako. For the last 27 days, when I leave my residence, I am followed everywhere I go. They even want me to know they are following me. They come up to where I'm sitting or when we are driving and they photograph me. For the last 27 days, there has been a car parked outside my residence that does nothing else but make sure that I cannot talk on my phone, I cannot watch TV, and I can get no signal in or out of that residence. So when the court ordered the police and the government to stay away from entering my house, they decided to do through the airwaves. I don't know what William Ruto you hope to achieve by this nonsense. The other day I was dropped at home, and the car that left was stopped on Muthaiga Road, and you wouldn't believe it. The Subarus that stopped the car came out of the car and threw eggs at the windscreen. This is how childish people have become. We are not scared of you, William Samoei Ruto. Scared of you. If you think this is going to keep our mouths shut, ha, pole sana.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, nakuomba uweze kusubscribe, like and share, inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.